Umeshawahi kujiuliza katika maisha yako kwamba nini haswa ni chanzo cha mtu kuweza kujichukia yeye mwenyewe katika maisha yake? Katika siku ya leo utakuwa na mimi Coach Lazaro Samwel, na nitakuwa nawe sambamba katika mada hii ambayo inasema vyanzo vya kujichukia wewe mwenyewe. Haswa nitaenda kumzungumzia mtu yule ambao unakuta ni amejizire katika maisha yake, amekata tamaa katika maisha yake, na mwisho wa siku hitimisho lake la ni kwamba ni bora siku ziende, ni bora kesho pafike, ni bora usiku uingie, bora jua lizame. Sasa kuna vyanzo vya mtu kuweza kujichukia mwenyewe katika maisha yako. Na siku ya leo somo hili tutaenda kubase katika vitu hivyo ambavyo nimeweza kuambia mwanzoni mwa presentation hii. Hebu tuanze na chanzo cha kwanza cha mtu kuweza kujichukia katika maisha yake. Nini hasa chanzo cha wewe mwenyewe kuweza kujichukia, kuweza kujidharau, kuweza kujiona kama hauna maana yote ile katika dunia hii, kujiona kama hauwezi kufanya, hauwezi kuleta impact yoyote katika jamii yako? Chanzo ni kipi cha mtu kuweza kujichukia na kudharau thamani aliyokuwa nayo ndani yake? Chanzo cha kwanza ni kujilinganisha na kila mmoja. Unapojilinganisha na kila mmoja na kudhani kwamba kila mmoja anapaswa kuwa kama wewe, ni hatua ya mwanzo kabisa kuweza kuua uthamani uliokuwa nao ndani yako. Na ukishafika hatua hii, jua lazima ndani yako thamani yako kuna siku itafika kwamba itaisha na hautaiona, na utaanza kuangalia thamani yako kupitia maisha ya watu wengine. Na utakapoona kwamba unashindwa kuweza kuwa na thamani ambayo unaona watu wengine wanayo, ni lazima utajichukia, ni lazima utajidharau, ni lazima utakuwa ni mtu wa sukuma siku ziende, ni lazima utakuwa ni mtu wa kusema ni bora tu mimi nife, kwa sababu unakuta kwamba unajilinganisha na kila mmoja na kudhani kwamba kila mmoja jinsi alivyo ndivyo nao unavyopaswa kuwa. Kumbe kila mmoja ni mmoja, kila mmoja sio kila mmoja, kila mmoja ni mmoja. Kwa hiyo hata wewe ni wewe, na yule yule ambaye na yule ni yule tu jinsi alivyo na jinsi unavyomtamani kuweza kuwa yeye. Kujilinganisha na watu wengine ni hatua ya mwanzo kabisa ya mtu kuweza kujichukia katika maisha yako, na mwisho siku utashindwa kuweza kufanyia kazi vitu ulivyokuwa navyo ndani yako wewe mwenyewe. Utashindwa kuweza kutumia karama Mungu aweze kujalia katika maisha yako. Hivyo basi, usijilinganishe na mtu yoyote. Amini kwa jinsi ulivyo. Amini kwa kile ulichokuwa nacho ndani yako. Amini kwamba mtu fulani jinsi alivyo ndivyo ambavyo anapaswa awe, na wewe jinsi ulivyo ndivyo ambavyo unapaswa uweze kuwa. Ishi maisha yako, utaona uthamani wako na utajipenda mwenyewe kwa jinsi ulivyo. Chanzo cha pili ni kutaka vitu ambavyo huwezi kuwa navyo. Sijajua kama ushawahi kujikuta katika hali ya kutamani kitu ambacho hauwezi kuwa nacho kwa wakati huo, lakini unalazimisha kuweza kuwa nacho, na unajua kabisa kwamba kitu hiko hauwezi kukipata kwa sasa hivi. Na watu wengi kitu hiki kimekuja kuwasababisha kwamba wanapoona wanashindwa kupata kile kitu, wanadhani kwamba wao katika maisha yao hawakuumbwa kuweza kupata vitu vizuri vya namna ile ambavyo wanaona watu wengine wanao. Lakini kumbe kila mmoja huwa na wakati wake kuweza kupata vitu vyake ambavyo Mungu aweza kumpangia aweze kuwa navyo katika maisha yao. Sasa wengi wetu tunapoona kwamba tunashindwa kupata vile vitu, tunajidharau, tunajichukia, tunajiona sisi ni watu wa hali ya chini sana. Tunasahau kwamba kila kitu huwa kinakuja kwa wakati wake, endapo utakuwa na juhudi na kujituma katika maisha yako. Sasa ili uweze kuondokana na hii hali ya kuweza kujichukia katika maisha yako, kwa sababu umeshindwa kuweza kupata vitu ambavyo viko nje ya uwezo wako wakati huu, hakikisha kwamba unaridhika na kile ulichokuwa nacho wakati wa sasa hivi, huku ukiendelea kupambana na kupigana kuweza kukamilisha ndoto zako, kwa sababu ndoto yako itavuta vile ambavyo unavitamani kwa watu wengine katika maisha yao. Inawezekana ndoto yako ina vitu ambavyo ni vizuri zaidi ya vile ambavyo unavitamani. Kwa hiyo ili kuweza kuondokana na hii hali ya kuweza kujichukia mapema na ushindwe kuweza kupata vile vitu ambavyo Mungu amekupangia uweze kupata kwa baadaye, ridhika na hivi ulivyo navyo kwa sasa hivi, na ridhika pia na maisha ya watu wengine.
Wao wanavyoishi inawezekana wakati wao umeshafika, waache waishi maisha yao. Lakini kumbuka na kwamba una maisha yako, unapaswa uweze kuyaishi kusudi mwisho wa siku ufike katika sehemu ambayo utakuwa na vile vitu ambavyo Mungu amekupangia uweze kuwa navyo pindi utakapofanyia kazi ndoto yako au pindi utakapotimiza ndoto yako au kusudi lako katika maisha yako. Chanzo cha pili ambacho kinafanya watu wengi pia kujichukia wao wenyewe ni kuishi kwa sifa kila muda. Simaanishi kwamba sifa hazina umuhimu katika maisha yetu. Sifa ni nzuri, lakini zikizidi kiasi huwa ni sumu. Dawa ni nzuri, dawa za hospitalini tunazopewa ni nzuri, lakini ukizidisha zinakuwa ni sumu. The same applies kwamba hata sifa ni nzuri, lakini zikizidishwa zinakuwa ni mbaya, na kuzitegemea katika maisha yako zinakuwa ni sumu pia. Kwa sababu ina maana kuna wakati unaposhindwa kuweza kupata sifa au kuna wakati usipoweza kusifiwa, utaanza kuona kwamba haujafanya kitu ambacho ni cha maana na kujisahau. Kumbe kwa dunia sasa hivi vitu vingi vya maana visifiwi kama vile vitu viovu na vitu ambavyo havina maana. Kama mtu unafanya cha maana, usitegemee ukaanza kusifiwa kwa haraka. Tegemea kwamba sifa za kitu ambacho unakifanya zitakuja baadaye utakapofanikiwa, ndipo utaanza kujitokeza uanze kusifia. Kwa kuishi kwa kutegemea sifa kitakufanya uweze kujichukia katika maisha yako mwanzoni, hasa katika kitu ambacho unakifanya. Kwa sababu ukitegemea sifa itakuwa kama ulevi. Ukitegemea sifa, kitu chako ukifanya ukiona usifiwi unasema labda sio sahihi, lakini kumbe ni sahihi. Ukitegemea sifa, pindi unapoonesha juhudi mtu asipopongeza, unasema kitu ambacho nimefanya sio sahihi, lakini kumbe ni sahihi. Usitegemee sifa. Zikija ziache zije, zisipokuja usijali kuhusu kutokuja kwao, lakini songa mbele na kitu ulicho ambacho ulianza kukifanya. Songa mbele kuweza kutimiza yale maono uliokuwa nayo kwa kitu ambacho uliamua kuweza kukianza. Hii itakufanya ushindwe kuweza kujichukia mwenyewe. Kuishi kwa sifa kila muda kitakufanya kwanza mwenyewe ushindwe kuweza kujipongeza kwa hatua ndogo ndogo, kwa sababu muda mwingine utadhani katika maisha kwamba kitu ambacho unaweza kujipongeza ni kile ambacho umesifiwa ukifanya vizuri na watu wengine, lakini kumbe kuna muda you have to congratulate yourself, you have to praise yourself what you have done, zaidi watu wengine kuweza kusifia. Hiyo ndio itakufanya kwanza unajipenda, unajiamini, utaona uthamani ulioko ndani yako. Utasonga mbele bila hata kutegemea watu wengine kwamba sawa kila kitu nitegemee mtu mwingine. Hapana, utafanya hivyo. Kuna muda itahitaji uweze kusimama mwenyewe, utasimama mwenyewe kweli vizuri na utafanya kitu chako vizuri zaidi. Chanzo cha nne ambacho hufanya uweze kujichukia mwenyewe ni kufanya vitu usivyovipenda. Nikwambie kitu kimoja ndugu yangu, kwamba unapofanya kitu ambacho unakipenda, ubunifu na matokeo kitu ambacho unakifanya ndio ambayo yanakufanya unakuwa na utoshelezi wa kile kitu ambacho unakifanya. Lakini pindi unapofanya kitu ambacho haukipendi, lazima cha kwanza unapopata matokeo mabaya utajidharau. Pindi unapofanya kitu ambacho haukipendi, pindi unapopitia changamoto unaweza kuona kama ni manyanyaso. Pindi utakapoambiwa fanya hivi na hivi utaona kama unanyanyaswa. Pindi utakapofanya makosa, badala ya kuona kwamba kuna funzo fulani, utaanza kuona udhaifu mkubwa sana katika maisha yako. Na mwisho wa siku utajidharau, utaona kwamba wewe haufai. Lakini kumbe ni kwamba unafanya kitu ambacho sio sahihi. Upo katika mazingira ambayo haupaswi kuweza kuwepo katika maisha yako. Unajua, mtu unapofanya kitu ambacho unakipenda, unapofanya makosa hauoni kitu chako kutokuwa sahihi, lakini unaona ufunguo wa kusonga mbele na kitu ambacho umeanguka nacho. Pindi unapofanya kitu ambacho unakipenda, ubunifu wako huwa unakufanya unajivunia kwa kile ambacho unakifanya. Pindi unapofanya kitu ambacho unakipenda, matokeo madogo huwa yanakuaminisha kwa kuona picha kubwa ya mbeleni kwa yale matokeo madogo ambayo umeyapata kwa sasa hivi. Sasa usipofanya kitu ambacho ukipendi, vitu hivyo huwezi ukavipata, utajichukia. Zingatia sana hili. Fanya kitu ambacho unakipenda. Wengi wetu tunataka fedha kwa haraka, lakini Hatui wa binafsi kuweza kujiangalia sisi wenyewe katika nafsi zetu tunahitaji nini. Watu wengi sana wanakufa bila kutimiza ndoto zao. Watu wengi wanakufa bila kutimiza maono yao. Na wengi wanakufa kwa kutimiza maono ya ndugu zao, jamaa zao, wazazi wao, bosi wao na wengine wengi. Lakini wengi tunakufa au wanakufa, unakuta hawajatimiza maono waliokuwa nayo, ndoto walizokuwa nazo. Ukimsoma Dr. Myles Munroe anasema kwamba moja kati ya sehemu zenye utajiri mkubwa duniani ni kwenye makaburi, kwa sababu watu kule wamekufa wakiwa na ndoto ambazo hawakuweza kuzitimiza katika dunia hii. Isiwe ni wewe na mimi, tufanye kitu tunachokipenda. Namba 5, kitu ambacho kitafanya uweze kujichukia wewe mwenyewe ni kutokujiamini kwa kile ulichonacho. Ni kutokujiamini kwa kile ulichonacho. Hivi je, kuona mtu ana kitu fulani lakini anajikubali katika maisha yake, lakini kuna mtu ana kila kitu ambacho yule mwenye kidogo anaona kwamba ni kila kitu, lakini vile vile yule mtu hana maisha ya furaha. Kuna watu wana mali ya kila kitu, lakini mwisho wa siku wanakufa kwa kujirusha kwenye magorofa, wanakufa kwa pressure, wanakufa kwa kunywa sumu, na walikuwa wana kila kitu ambacho binadamu sisi tunaona kwamba ni kwamba kinamtosheleza. Lakini kuna mwingine ana vitu vidogo, lakini ana furaha, anajikubali, anajiamini, kwa sababu unakuta yule mtu hajilinganishi na kila mmoja, na hataki vitu ambavyo hawezi kuwa navyo, haishi kwa sifa, na hafanyi vitu ambavyo havipendi, lakini anafanya vitu ambavyo anavipenda, lakini vile vile anajiamini kwa kile alichokuwa nacho. Namba 5, zingatia sana kile ulichokuwa nacho, kiamini, usikidharau, kwa sababu kinaweza kusababisha ukaenda kule ambako unataka kuweza kuwepo katika maisha yako. Udogo wa jambo lako isiwe ni kigezo cha kuweza kujidharau wewe mwenyewe, isiwe ni kigezo cha kuweza kujichukia na kujiona kwamba wewe ni mtu wa thamani ya chini sana katika maisha yako. You never know. Muda mwingine Mungu huwa anakupa kitu kidogo kukupima kwa mambo makubwa ya mbeleni yanayokuja katika maisha yako. Na muda mwingine unaposhindwa kuweza kuhimili vitu vidogo au kujiamini kwa vitu vidogo ulivyokuwa navyo katika maisha yako, ni namna gani utajiamini kwa vitu vikubwa ambavyo utakuwa navyo mbeleni katika maisha yako? Kwa hiyo jiamini kwa kile ulichokuwa nacho, na hii itakufanya uweze kujenga confidence, uweze kujiamini, uweze kuamini kile ulichokuwa nacho, na uweze kujiamini kutumia kile ulichokuwa nacho katika maisha yako. Nadhani utakuwa umenielewa kwa vitu hivi vitano ambavyo nimeweza kushirikisha katika siku ya leo, na ni vitu ambavyo ni muhimu sana katika maisha yako. Usivichukulie poa na ukaacha kuweza kuvifanyia kazi. Nimekwambia cha kwanza, chanzo cha kwanza cha watu kuweza kujichukia wao wenyewe ni kujilinganisha na kila mmoja. Na mimi nikwambia kwamba usijilinganishe na mtu yoyote. Namba 2 ni kutaka vitu ambavyo huwezi kuwa navyo. Kuwa na vitu ambavyo una uwezo wa kuweza kuvimiliki. Acha kuvilazimisha vitu ambavyo kwa wakati wako bado hujafikia kuweza kuvimiliki. Kuwa na vitu ambavyo una uwezo wa kuweza kuwa navyo. Namba 3 ni kuishi kwa sifa kila muda. Sifa sio mbaya, lakini usitegemee sifa sana kwenye kufanya vitu vyako. Hamasa isiwe ni sifa, hamasa iwe ni maono ya kitu ambacho unakifanya. Namba 4, kufanya vitu usivyovipenda. Ili uweze kuachana hii hali ya kuja kujichukia mwenyewe, fanya kitu ambacho unakipenda. Fanya kitu ambacho unakipenda, usijilazimishe kwa sababu una shida, kwa sababu una kitu fulani. Hapana. Go for what you love. Fanya kitu ambacho unakipenda, kiwekee mikakati, kitakufikisha katika sehemu nzuri katika maisha yako. Namba 5 na mwisho ni kuambia kutokujiamini kwa kile ulichokuwa nacho. Na mimi nikakupa mbadala kwamba jiamini kwa kile ulichokuwa nacho kusudi usiweze kujichukia katika maisha yako. Wengi wetu tumejichukia katika maisha yetu kwa sababu hatuna vitu ambavyo watu wengine wanavyo. Watu wengi tumejichukia katika maisha yetu kwa sababu ya kutakwa na vitu au ya kutokuamini kile tulichokuwa nacho. Na muda mwingine tunajisahau Kwamba kile ambacho tunacho katika maisha yetu muda mwingine ndivyo ambavyo inaweza kuwa ni usafiri wa kutupatia vingine vikubwa zaidi ya vile tulivyokuwa navyo. Kwa kuzingatia katika vitu hivi vitano. Lakini vile vile ningependa kusisitiza kwa wewe ambaye unasikiliza katika presentation ya siku ya leo kwamba kitabu cha Ukweli Usiopenda Kusikia kimeshatoka na tumeanza kukiuza. Kitabu kinauzwa shilingi 25,000, lakini kwa sasa hivi kinauzwa shilingi 20,000. Kwa hiyo kama ungependa kuweza kujifunza kupata ukweli ambao na imani watu wengi hawakwambii wala haupendi kuusikia, na wengine ukuta kwamba wanakuficha, jitahidi uweze kutafuta kitabu cha Ukweli Usiopenda Kusikiliza, pata kopi yako, kisome. Utanishukuru siku moja kwa kusoma kitabu hiki katika maisha yako. Kufikia hapo kwa siku ya leo, mimi naomba utakie wakati mwema na Mungu akubariki sana.